Ni kipindi cha lala salama kwa wanafunzi hawa wakiwa wanaaga shule ya msingi kwa heri na kufanya mtihani wa KCPE. Tuliweza kutembelea shule mbalimbali kuona jinsi wanavyoendesha shughuli majaribio hii leo tayari kwa mtihani wa kesho. Mwaka huu kidogo mambo yakiwa ni tofauti, kwani serikali imeongeza sheria mpya katika hali ya kukabiliana na visa vya udanganyifu.
Tumekubaliana nazo kwa sababu hizo njia zote ni mzuri.
Wanafunzi hawataingia katika vyumba vya kutahiniwa na vifaa vya kufanyia hesabu. Badala yake wataweka vifaa watakavyohitaji katika kijifuko cha plastiki kinachoonyesha wazi. Ubao uliotumika sana na watahiniwa wakali wa kushikilia karatasi nao pia umepigwa marufuku.
So tunashukuru wizara imejaribu, imeweka mkakati na ya kuzuia hiyo udanganyifu wa mtihani, na we are very sure hiyo mkakati imewekwa in place will bear fruits this year.
Mwaka huu serikali imetuma makasha 346 katika kila kaunti na kuhifadhiwa katika ofisi za naibu wa gavana, funguo zikiwa tu na naibu wa kaunti na mkuu wa elimu katika kaunti. Ulinzi mkali ukiwa umetolewa kuhakikisha kuwa hakuna shere inayochezwa.
Naamini kuwa tumefanya yale yote tunayohitaji ili kufaulu katika mtihani huu.
Sina wasiwasi yoyote, niko tayari kufanya national examination.
Naam, bila shaka sheria mpya haziwababaishi wanafunzi, kwani kupanda walipanda wakapalilia. Iliyobaki sasa ni kuona mazao. Basi kutoka meza ya Nipashe tunawatakia wanafunzi wote wa darasa la 8 kila laheri. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi naitwa Kanze Dena.